Atabaki moyo ukiwa na majeraha. Fumbo la penzi ni siri ya maisha. Fumbo la penzi, nani atalifungua? Kama ni upendo wa kweli.
Nakuonea huruma. Sasa kwa nini mimi nisikuonee huruma wakati nakupenda?
Aya, niruhusu niende nyumbani.
Mzee wangu nimeitikia wito.
Ndio mwanangu.
Ya, mnaweza mkaniambia.
Sawa kabisa. Na kweli tumekuita tukiwa na mama yako hapa.
Ndio.
Tuna jambo. Na jambo lenyewe.
Ndio.
Mwanangu umekuwa. Tunahitaji wewe.
Nioe.
Tuletee ujukuu hapo. Familia iongezeke. Na tushajipanga vizuri sana. Paka ng'ombe mahali tushaandaa kabisa.
Ndio.
Ukipata mke mzuri mwema kabisa ambaye atafurahisha familia. Kuanzia ng'ombe 10 mpaka 15, hamna shida kabisa.
Ndio.
Sio unasemaje mwanangu?
Ni jambo zuri mzee wangu.
Ndio.
Jambo zuri sana mimi kuoa. Ila unajua mzee wangu sio jambo la kukurupuka hilo. Linahitaji muda kidogo.
Sawa kabisa.
Naweza nikatafuta mwanamke nikaleta hapa nyumbani kawa kikwazo kwa mamangu.
Sawa kabisa.
Ya, kwa hiyo linahitaji muda kidogo. Pata muda, tafute mwanamke aliye sahihi. Sije nikaleta mwanamke mwenye nidhamu mbovu kwa mamangu.
Sawa kabisa.
Ndio. Kwa hiyo hilo jambo lilikuwa linahitaji muda kidogo.
Yes.
Au mama unasemaje?
Mimi naona ni sawa tu. Kwa kweli, takiwa kabisa uniletee msaidizi maana. Hata kama nimepika chakula kimebaki, wijukuu si wapo. Sitakipa bata, atakula wijukuu. Nitabeba mgongoni na mimi. Na mimi najienjoy kwamba na wajukuu wangu.
Ndio.
Natakiwa kabisa utafute binti aliyetulia. Uangalie binti ambayo yuko kwenye familia ya wazazi wake. Usiangalie binti kisa umemkuta hotelini uniletee hapa kama unatoka kununua maandazi. Hilo hamna. Usiangalie binti wa bani kisa amevaa vipedo vimini uone kwamba hivi huyu ndio anafaa kumpelekea mama. Hilo sitaki. Angalia binti ambaye ametulia, mwenye maadili mema. Kwamba mama mwenye baba ni mwenye nioe na mahali nijitegemee mimi. Tupo. Yaani usijali kabisa kuhusu hilo.
Basi mama yangu hilo siwaze. Nahitaji muda tu. Kama wiki moja hivi nitawapa majibu.
Changamkia fursa, maana leo nipo kesho sipo. Utakuwa unakumbuka mama aliniambia hivi na hivi nikaichezea. Unaona? Jambo jema mwanangu, jitahidi.
Sasa mzee wangu, ngoja nikaendelee na shughuli kidogo.
Ayo, umemsikia mama yako?
Nimempata.
Ile jembe bwana. Una mama kweli kweli wewe. Jivunie mwanangu.
Jamani, hapo karibuni.
Asante.
Kwangu hapo na nyie kwenu pia.
Sawa bwana.
Wewe mbona mpoa hivyo, nini shida?
Sina shida yoyote.
Shida?
Sina shida.
Ana enjoy palipokaa kaa mjini ambapo kijijini bwana. Sina enjoy tu ukae hivi.
Jamani, mamangu ajambo.
Mama ajambo kabisa.
Nimemisi mama.
Wacha wewe. Jambo kumtembelea.
Dada, nitakuja tu.
Manake umeadimika kweli.
We, hapana bwana.
Umeadimika sana. Yaani kusema kumjulie si hali marafiki zako hapa kijijini hamna.
Nitakuja tu wala msijali.
Yaani rafiki yetu. Ni kweli kabisa rafiki yetu. Lakini umeolewa pazuri, ingawa kijijini.
Eh?
We.
Hapana, mbona kawaida?
Yaani kama mjini vile.
Mbona kawaida tu jamani.
Hapana.
Nataka niolewe.
Kuolewa tena?
Ndiyo kweli uolewe.
We naye. Na kwa kushaibikia wenzio uolewe ambapo mwenyewe mtu mzima lakini imeshapigwa nyundo tumbo vile mnajiona watoto.
Na mwenye mna maneno nyinyi. Basi nataka hivi, nataka muolewe wote.
Makubwa. Aya, hataanza huyu, mimi bado nakula ujana ujana.
Lakini rafiki yetu inaonekana maisha ya ndoa raha.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa kweli. Yaani maisha ya ndoa tuna enjoy kwa kweli. Kwa kifupi tu yani tunapendana. Kwa kusema kweli hamna shida.
Maisha ya ndoa laeti.
Yaani raha mno. Yaani kama ninavyokuambia, namshukuru Mungu kwa kweli.
Unajua nini? Sisi tumesema tuje tukutembelee, tukusalimie, maanake siku nyingi. Nikasema bwana Lina, rafiki yetu, tukamtembelee rafiki yetu.
Hapana bana, napika.
Siku nyingine si hapa nyumbani.
Sichelewi na nipike kwenye gesi bana, sichelewi.
Na gesi tena.
Sisi tumeshakula.
Na wewe mbona haraka hivyo?
Hapana.
Basi msalimieni mama.
Haya.
Tukija Jumatatu tutakuja nimsalimie mama.
Sawa.
Sawa.
Kijijini kuna siri, fumbo lisiloeleweka, mioyo inalilia, mapenzi yenye majaribu. Binti anapenda maskini, moyo wake umefungwa, lakini familia inataka ndoa kwa tajiri isiyotamaniwa. Fumbo la penzi, nani atalifungua? Kama ni upendo wa kweli, litashinda yote. Ni nani atabaki moyo ukiwa na majeraha? Fumbo la penzi ni siri ya maisha. Fumbo la penzi, nani atalifungua? Kama ni upendo wa kweli, litashinda yote. Ni nani atabaki moyo ukiwa na majeraha?
Mzima.
Mzima.
Mi naitwa Ayani, ni mwanachuo natokea Dar. Nilikuwa nasoma chuo huko UDSM. Kwa nimerudi hapa kijijini. Ya, nimefurahi pia kukuona mwanamke kama wewe. Wewe ni mwenyeji katika hiki kijiji?
Ndio.
Wewe ni mtoto mzuri sana yani. Katika kijiji hiki na hapa kijijini, yani sipati picha kama ungekuwa mjini. Ulivyo mzuri yani. Kikweli wewe ni mwanamke mzuri sana. Ningetamani tuwe marafiki.
Marafiki?
Yeah.
Marafiki. Nimekubali kwa marafiki.
Sawa. Lakini pia nimetokea kukupenda.
Unipenda?
Yeah.
Are you serious?
I'm serious.
Yaani tu kuniona unasema umenipenda.
Si unajua tena dada, mapenzi ni kama njaa, popote inaweza kukupata. Kwa nimetokea kukupenda sana. Au unasemaje?
Ndio, nimekubali.
Umekubali?
Ndio.
Lakini nimefurahi sana.
Kwa mateso ya ndoa. Kijana aliyeishi kwa mke wake maisha ya kuburuzwa, huku rafiki ya mke wake akiba penzi bila huruma. Fumbo la penzi, nani atalifungua? Kama ni upendo wa kweli litashinda yote. Ni nani atabaki moyo ukiwa na majeraha? Fumbo la penzi ni siri ya maisha. Penzi lina nguvu, linaweza kugawa kijiji. Ni upanga wenye makali, huleta furaha au maumivu. Lakini mwisho wa safari ukweli utaonekana. Je, penzi halisi litashinda au vita vitabaki? Fumbo la penzi, nani atalifungua? Kama ni upendo wa kweli litashinda yote. Ni nani atabaki moyo ukiwa na majeraha? Fumbo la penzi ni siri ya maisha. Fumbo la
Mama, upo hapo?
Niko hapa mama.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Za nyumbani.
Nzuri mama, ila jambo.
Jambo.
Pole na kazi mama.
Asante.
Samahani mama.
Bila samani.
Edo nimemkuta.
Edo ameenda shamba. Na nini?
Hapana mama.
Mamangu nipike pike haraka haraka chakula hapa niwapelekee mbugani.
Mpaka sasa hivi mamangu Edo hajala.
Ndiyo hajala, maana niko peke yangu.
Pole sana mamangu, lakini nilikuwa naomba nikusaidie kupika. Tupike haraka haraka tumpelekee Edo chakula. Najua sasa hivi atakuwa na njaa sana, pia atakuwa amechoka.
Basi sawa.
Jaribu. Binti anapenda maskini, moyo wake umefungwa, lakini familia inataka ndoa kwa tajiri isiyotamaniwa. Fumbo la penzi, nani atalifungua? Kama ni upendo wa kweli litashinda yote. Ni nani atabaki moyo ukiwa na majeraha? Fumbo la penzi ni siri ya maisha. Fumbo la penzi, nani atalifungua? Kama ni upendo wa kweli litashinda yote. Ni nani atabaki moyo ukiwa na majeraha? Fumbo la penzi ni siri ya maisha. Kwa mashauri ya kijiji, kelele za umbea, wengine wanaishi kwa hila.
Halo,
Niambie shoga yangu.
mambo vipi shoga yangu?
Safi za wewe?
Nzuri, za kwako?
Nzuri tu, niambie.
Kwa sasa shoga yangu, sikia nikupange.
Nipange.
Kuna dili huku limepatikana, sawa?
We usiniambie.
Nakwambia baba, kuna bwana wawili wametokea hapo mnadani. Walikuwa wameleta ng'ombe, shoga yangu ana hela.
We usiniambie.
Hey, sasa wanatafuta mtu wa kuishi naye, 100,000 huko.
Wewe.
Hey, yaani kwa haraka haraka nimeona nikutafutie wewe, maana nimesema hapa nisimtafute mtu mwingine, nikupigie wewe.
Yaani shoga yangu, kwanza wa mabwana wako wapi?
Humu.
Sehemu gani? Yaani maana kwanza umesema hela, yani umesema hela mpaka yani
Yaani shoga yangu wewe kaa tayari muda wowote.
Yaani mimi nipo tayari. Yaani hata kama nikisema sasa hivi mimi nakuja.
Yaani unachelewa wewe. Yaani muda wowote ule utakapo nani tayari mambo yanakaa fresh.
Yaani mimi nipo tayari. Wewe cha kufanya tu fanya hivi, waulize wapo wapi, wapo roji gani, mimi sasa hivi.
Maana sasa hivi nawapigia.
Sawa.
Haya poa.
Haya. Dada, mimi natoka.
Unatoka unaenda wapi?
Naenda wapi kabisa wakati umesikia kabisa simu ya hela kabisa.
Jamani mdogo wangu, utabadilika lini? Yaani mtu amekupigia tu simu, anakwambia kuna mtu na kuanza kujiandaa. Kweli?
He? Yaani niwe simjui dada. Niwe namjua. Kikubwa ni hela. Unajua kabisa humu ndani tunadaiwa kodi. Mimi nisipoenda hiyo kodi utailipa wewe dada. Acha tu mimi nikadange huko nipate hela.
Jamani, mtu haumjui, unanyanyuka tayari unajiandaa. Umepigiwa tu simu, umeambiwa kuna watu wametoka, sijui wapi. Yaani
Mimi naenda. Wewe endelea kusoma hiyo Biblia, sijui Biblia, sijui nini. Alafu huyo Mungu wako huyo atashuka huko mbinguni aje akulipie kodi humu ndani, akulishe na kukulisha. Alafu nikutu kwanza hii kubwa sana hii. Hii, we. Nikute chakula. Ukipika ule, usinisubiri mimi. Mimi naweza nikalala au nikarudi.
Tena. Hey, subiri kwanza, ndio unaenda wapi?
Naenda bila kile.
Jamani mdogo wangu.
Wewe siwezi kuchelewa. Nikikuta hilo danga limechukuliwa.
Lakini ungesubiria kwanza.
Acha nisubiri nini? Wewe. Wewe kabisa unajua mimi sipodanga wewe hauna hela.
Kijijini kuna siri, fumbo lisiloleweka, mioyo inalilia, mapenzi yenye majaribu. Binti anapenda maskini, moyo wake umefungwa, lakini familia inataka ndoa kwa tajiri.
Odi, Wifi upo?
Karibu. Karibu tupo.
Asante wifi yangu. Umelala.
Karibu wifi yangu.
Asante wifi.
Hapa nimekaa kwa nijisikia kichwa kinaniuma.
Unaumwa?
Najisikia kichwa kwa mbali.
Habari za hapo wifi?
Salama tu. Karibu tukae basi.
Nafikiri nakaa. Mimi wifi nimekuja. Nimekuja na lile swala kuhusu lile la Melina. Tangia siku ile tulivyoongea mimi na wewe na Melina, yaani alituambia kwamba tumpe muda. Wifi, tulikaa mpaka wiki moja. Nikaanza kujiuliza, hivi jibu tutapewa lini na huyu mtoto? Siku kwa siku nikamuita ndani, nikamuuliza, we Melina, vipi sasa lile swala letu tuliloongea na wewe na shangazi yako, mbona unipi jibu? Akaanza kuniambia, mama, sijui nilikuwa tu bado. Basi tu mama nikwambie. Aya niambie. Nadhani mimi mama nimepata mwanaume.
Wacha we. Kapata mwanaume.
Kapata mwanaume.
Hey, yukoje huyo?
Mwanaume ava, mtoto wenu kapata mwanaume ava.
What?
Wifi, nilichanganyikiwa.
Ava.
Ava huyu.
Hey. Huyu binti kakosea kuchagua. Ava sio mwanaume. Kwanza hafai kuanzia sebuleni hadi chumbani. Ava.
Ava
hajiangalii jinsi alivyo, msichana mzuri, mrembo. Naenda kuolewa na Ava. Lola.
Yaani hilo wifi hatukubaliani nalo.
Yaani wifi nimeongea lakini kanishinda.
Hivi hayo macho alipewa ya nini? Haoni kwamba yule sio hadhi yake. I say huyu Melina kwa kweli, I say, mbona anataka kutuangusha? Lakini mimi wifi sikubali. Sikubali hata kidogo. Tamkalisha Melina. He, na huyo kijana anayejifanya ava huyo, nitampelekea moto mpaka jikatae mwenyewe.
Ndio maana nimeamua nije nikuambie wewe shangazi yake, yani mimi mtoto wenu kanichosha.
Ha? Ameng'ang'ana tu na ukapuku wake huyo.
Yaani
na jinsi simpendi yule mvulana mimi.
Yaani kama hapo unarudia tu. Mimi mwenyewe simpendi yule kijana. Namuona kama takataka tu.
Kwa kweli.
Mapenzi ni siri ya maisha. Kijiji kitashuhudia, siri itafichuka. Mapenzi halisi au tamaa itawatawala. Fumbo la penzi litaishi milele, ni somo kwa mioyo mahali popote.